Maana yake zile amri 10 ni kumpenda Mungu, lakini kumpenda jirani. Katika amri zile zote 10 Yesu ameturahisishia, akaweka katika amri ya mapendo Mungu na jirani. Kianza amri ya kwanza mpaka ya tatu ndio kumpenda Mungu, maana yake uhusiano wako wewe na Mungu ya katika amri 10 zile ya kwanza mpaka ya tatu, binadamu na Mungu wake. Lakini ukianza katika amri ya 4 mpaka 10 ni uhusiano wa binadamu na binadamu mwenzake, ndio hiyo upendo kwa jirani. Lakini basi tumesikia injili ya leo, tunaambiwa kijana mmoja alimwendea Yesu akamuuliza, nifanye nini ili niweze kupata huo ufalme wa Mungu? Na Yesu anamrudisha katika amri zile, usiue, usizini, naye anasema nimezishika tangu udogo wangu, ambayo kweli ni kitu kizuri. Lakini basi anauliza yeye mwenyewe, nimepungukiwa na nini? Ndipo Yesu anamwambia, nenda kauze ulivyo navyo kisha unifuate. Maana yake alipungukiwa na choyo. Choyo. Alikuwa na mali nyingi, lakini Mungu mwenyewe ambaye Yesu anamwambia nenda kauze wape maskini alafu nifuate, roho ikawa nzito. Upendo kwa jirani maana yake kauze, wasaidie, wape vyote, unifuate. Akashindwa kwa sababu ya choyo. Zangu wapendwa, katika maisha yetu sisi inawezekano, kuna uwezekano wa kuzishika amri za Mungu kijuujuu. Mimi siui, mimi siibi, mimi sizini, situkani. Unaweza ukazishika, lakini tunapungukiwa na nini? Kila mmoja ajiangalie katika amri za Mungu hizo, tunapungukiwa na nini? Huyu alikuwa na mali nyingi, lakini basi mali imekuwa kikwazo kwake kuwasaidia wale wahitaji. Lakini alipata bahati huyu kijana kwamba ukishawapa maskini nifuate. Ni mwaliko ambao Yesu aliutoa mwenyewe, nifuate, kwamba Mungu ana mali zaidi, tena anakupa mwaliko, nifuate. Lakini kwa huzuni kaondoka. Aliuza, hatujui hakuuza, lakini basi mali ilikuwa ni kikwazo kwetu. Tunapokuwa na zaidi na mali, Mungu atusaidie kuwasaidia wale wahitaji wetu. Maana yake tunaposema kuzishika amri za Mungu, tuzioneshe kwa matendo kwa wahitaji wetu. Kristo.